Naam, na naona baadhi ya wazee wetu wanaingia katika shughuli hii ya baraza la Mnazi Mmoja, akiwa mmoja wapo. Wa alaikum salam, kif halukum, hali zenu alfaizin. Tunataka tu kujua matarajio yako katika Eid Baraza ya leo ni gani?
Matarajio yetu leo ni kuwasikiza viongozi wetu vile watakavyokusema. Sisi tunatarajia mazuri insha Allah kwa siku ya leo.
Ndugu zangu watazamaji, nafikiri mmesikia kila anayekuja hapa anatarajia mazuri. Itakuwa si sawa viongozi wetu nyinyi muje mutupe maneno machafu ya kuchefua roho za wazee wetu. Mazuri ndio tunatarajia na wala.
Hatutaki tukana, sisi tunataka amani, watu wote wapendane, wawe kitu kimoja. Mambo kusikiza, mambo ya kutukana si mambo mazuri. Hapa tupeni mwelekeo mzuri ambao maisha yetu yatakuwa mazuri inshallah. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukran, jazakallah khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ikiwa ni Idi, siku ya pili baada ya Idi, na katika mji wa Mombasa kuna event ya Eid Baraza, na tayari naona kama matayarisho yameanza kwa ngoja wahusika na waheshimiwa wahudhurie inshallah taala. Lakini tusibadilisheni Eid Baraza katika mfumo ule uliowekwa na wazee. Mfumo wa zamani wazungumzao ni mashehe, mwanasiasa nafasi yake ni moja. Leo baraza imekuwa wazungumzao wanasiasa, mashehe nafasi yao ni moja, ambao ni kinyume cha waasisi walivyoweka. Huu si wakati wa siasa, siasa zimekwisha, ni wakati watu wafanye kazi. Masala ya kupigana debe katika baraza haitoleta natija ya baraza. Baraza yazungumze mambo ya society, jamii yetu imekuwaje, jamii yetu yaharibika vipi, tutairekebisha vipi. Lakini ikiwa tuja hapa kwenye baraza tupoteze masaa manne matano, kisha iwe ni watu kutukanana, watu kuambiana maneno ambayo kwamba wanao rohoni mwao, si malengo ya baraza. Baraza ni watu wamekuja kusherekea sikukuu ya Eidul Fitri, lakini pia kwa nia kupeana mawaidha na kipaumbele wapatiwe mashehe kuzungumza kwenye baraza. Leo malasaf hao mashehe wamewekwa tenti ya kando huku, tenti kubwa iliyowekwa ya baraza yenyewe imewekwa ni wanasiasa, ambao ni makosa yamefanyika katika jamii yetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.